Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Balozi Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mzee Chande, Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu mlioko hapa, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Msajili Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wakiwepo wawakilishi wa Benki ya Dunia, waheshimiwa wasajili, mahakimu na mawakili, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa. Natambua kumuona hapa Mheshimiwa Profesa Lipumba. Nafikiri anataka awe wakili kusudi awe anatatua vizuri mambo yake kwenye chama. Waheshimiwa viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waheshimiwa viongozi, awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kama ambavyo viongozi wetu wa dini walivyotangulia kuombea siku hii muhimu, siku ya sheria. Lakini nipende pia kuwashukuru sana uongozi wa mahakama ukiongozwa na Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu, siku ya kuadhimisha sheria nchini. Nimefurahi kuona miongoni mwetu leo tunaye pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ndugai, ambaye ameamua kuacha shughuli zake kule makao makuu ya Tanzania kuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuweza kushiriki na sisi. Lakini napenda pia kumshukuru sana Jaji mstaafu mzee wetu Mzee Othman Chande, kwanza kwa kufikisha umri wa kustaafu na amestaafu salama, na ni vyema ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, kwa mchango wake mkubwa katika mahakama yetu. Ametoa mchango mkubwa sana wa reforms ambazo Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu amezielezea hapa, ambazo nina uhakika kama tutazifuata kikamilifu zitaweza kutoa mchango mzima katika kutoa haki. Mahakama imefanya mageuzi makubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana Jaji mstaafu pamoja na wote mlioshiriki katika kufanya mageuzi haya, wakiwemo development partners wenzetu wa Benki ya Dunia ambao wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kufanya hizi reforms. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu na ndugu viongozi, leo mimi hapa ni mara yangu ya pili kuja kushiriki katika siku ya mahakama. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, na ni kweli tumeshiriki hapa hapa. Bahati mbaya tumekuwa tukishiriki kwenye uwanja, pamoja na kwamba eneo hili tumepewa zaidi ya miaka mitatu. Inawezekana labda ni katika mikakati ya kuhakikisha kwamba labda uwanja huu hauhitajiki na mahakama kwa vile mlikuwa mnajiandaa kwenda kujenga Dodoma. Lakini nashukuru kwa kukaribishwa nije nishiriki nanyi. Mara ya kwanza nilipokuja hapa nilitoa ahadi zangu mbili.
Ahadi ya kwanza ilikuwa ni ya kuhakikisha kwamba nitashirikiana na mahakama katika kutatua changamoto zilizokuwa zinaikabili. Ahadi ya kwanza ambayo nilisema mwaka jana ilikuwa ni zile ya mchango ya zile fedha zilizokuwa hazitolewi vizuri, fedha zilizokuwa zinakadiriwa bilioni 12, na nikawa nimeahidi hizi fedha zitatolewa ndani ya siku 5. Nimeambiwa kwamba kabla ndani ya siku 5 fedha hizo zilitolewa na mmeweza kuzitumia. Ingawaje sijapata marejesho zimejenga wapi na wapi, lakini ninavyowaamini watu wa mahakama zitakuwa zimetumika vizuri. Lakini nitafurahi sana kupata taarifa ya hizo bilioni 12 za maendeleo mahali zilikofanya, ili tujue mrejesho na kujua value for money. Lakini ahadi yangu nyingine niliyoitoa inaendana na ile ahadi niliyoitoa wakati nikiomba kura ya kuanzisha mahakama ya mafisadi. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu pamoja na jaji mstaafu na waheshimiwa wote mnaohusika na mahakama, ikiwepo na ofisi ya mwanasheria mkuu, napenda nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa sababu ahadi hii imetimilizwa kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana kwamba ahadi ni deni na mmeitimiza kwa wakati mwafaka. Ni matumaini yangu wale majaji watakaokuwa wameteuliwa kuendesha kesi hizi ambazo ni kesi muhimu sana katika kuleta mabadiliko ndani ya mahakama watatimiza wajibu wao kwa kumtanguliza Mungu katika kuhakikisha kwamba wanatimiza yale malengo yanayokusudiwa. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu na ndugu viongozi, leo tumekusanyika hapa tukiadhimisha siku ya sheria, lakini tukiwa tunatimiza ile kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo inasema umuhimu wa utoaji haki kwa wakati unawezesha ukuaji wa uchumi. Kwa maana nyingine, haki inapotendeka kwa wakati ni directly proportional na ukuaji wa uchumi, wala sio inversely proportional. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuchagua kauli mbiu hii ambayo ni muhimu sana, na kwangu mimi kama mwanasiasa inaendana na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa sababu mmeamua kuchagua hii kauli mbiu, na mimi nina matumaini makubwa kwamba mkiitimiza kikamilifu tutaweza kuleta mabadiliko makubwa katika uchumi wetu. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, kabla sijazungumza mengine ambayo nataka niyazungumze hapa kwa ufupi sana, napenda nichukue nafasi hii kushukuru sana kazi nzuri zinazofanywa na mahakama. Mmefanya kazi nzuri sana. Ulipokuwa ukitoa taarifa hapa, umeeleza kwamba mashauri yaliyofanyika hadi mwishoni mwa mwaka jana ambayo yalimalizika ni mashauri 295 na 662 ambao ni 101%. Napenda kuwapongeza kwa kazi hii nzuri na niwapongeze sana waheshimiwa mahakimu na majaji ambao walitimiza wajibu wao. Asanteni sana. Mahakimu na majaji pamoja na mawakili na wapelelezi ambao ni polisi Na TAKUKURU na ofisi ya DPP, kwa pamoja mkitimiza wajibu wenu, Tanzania patakuwa ni mahali pazuri sana. Ninajua katika mashauri haya ambayo ni 101%, sikutaka kuuliza ni mashauri asilimia ngapi yanahusu ya madawa ya kulevya au ni mashauri mangapi yanayohusu nyara za serikali, lakini provided ni 101, hata kama hayo ya nyara za serikali na madawa ya kulevya ni 2%, 101 asilimia imefika, na washukuru sana. Lakini wito wangu ambao ningependa kuutoa, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, na mimi napenda niseme kwa dhati kabisa, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Neno la kupongeza nimeshawapongeza, na waandishi wa habari naomba mliandike kwa capital letter kwamba nimeshapongeza kweli, na ikiwezekana mlirudie kabisa hata mara tatu mara nne kwamba nimeshapongeza kazi nzuri zinazofanywa na mahakama. Lakini wakati tunapopongeza haimaanishi kwamba hatuna changamoto. Na mimi nikitoka hapa kwa kupongezana tu nisitoe hizo changamoto, nitakuwa mnafiki. Na mimi sitaki niwe mnafiki, kwa sababu wanafiki huwa hawaupati ufalme wa mbingu. Na mimi nataka siku moja Mungu atakaponiita angalau niweze kufurahi huko kwa kutokuwa mnafiki. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, nataka nieleze hizi changamoto ambazo zipo, na inawezekana nitatoa baadhi ya mifano. Mwaka jana mahakimu 28 walishtakiwa kwa kesi za jinai, na wengi wao ilikuwa kesi za rushwa. 28. Maamuzi yaliyotolewa wote walishinda. Maamuzi yaliyotolewa wote walishinda. Kwa hali ya kawaida tu ya raia wa kawaida ambaye sio mwanasheria kama mimi, ni lazima maswali mengi unaweza ukajiuliza. Maswali haya inawezekana upelelezi haukufanyika vizuri, na kama ulifanyika vizuri, ule upelelezi haukutajwa vizuri mahakamani, na kama haukutajwa vizuri mahakamani, aidha ulitajwa vibaya kwa makusudi. Lakini inawezekana DPP aliwaonea hawa kuwapeleka mahakamani wote 28 mahakimu, na kama aliwaonea, kwa nini aliwaonea wote 28 watenda haki ambao wameaminika mbele ya wananchi? Lakini inawezekana pia kwamba mawakili wa utetezi na mawakili wa serikali walikorudi katika kuhakikisha kwamba hawa mahakimu wanashinda. Ule ushahidi uliokuwa unatakiwa kutolewa haukutolewa mahakamani. Lakini inawezekana pia majaji waliokuwa wanasikiliza hii kesi kwa kutambua hawa ni mahakimu wenzao, maana yake kesi ya ngedere unaipeleka kwa nyani, wakaamua kuwaachia. Sasa vitu kama hivi vikishatokeza mbele ya mahakama na mbele ya wananchi, wale mahakimu 28 walioachiwa na wakashinda mbele ya macho ya raia, hayawezi yakaleta picha nzuri.
Hii ni changamoto kwako Kaimu Jaji Mkuu na ninyi watoa mahakama. Bahati nzuri sisi raia, yako mengi yanayozungumzwa, na yanapozungumzwa inawezekana mengine yakawa na ukweli, mengine yakawa exaggerated. Lakini mahakama, wakati tunaazimisha siku ya sheria, ni lazima tujipange vizuri katika kutatua hizi changamoto. Ninafahamu kuna tume ya mahakama ambayo ina mamlaka ya kuchukua, na ninamshukuru Jaji Mkuu mstaafu aliamua kuleta mapendekezo na inawezekana hatua zimeshachukuliwa, lakini Watanzania wangefurahi kuona hata mahakimu wawili watatu kati yao wamefungwa. Haiwezekani panapotokea mtu ambaye ni mtoa haki, wao huwa hawafanyi makosa tu. Yapo tuliyoyasikia, wengine hata kujihusisha katika fedha za escrow account, lakini yanapita kimya kimya. Mimi kama rais wa Tanzania lazima nizungumze haya ukweli, yanaumiza. Ni lazima ifikie kwenye chombo hiki ambacho ni kinatoa haki, ambapo asilimia kubwa sana ya watoa haki ni watu wazuri, wasichafuliwe na wachache. Inawezekana 100% au 99.999% ya majaji they are fine. Ile 0.001 ni lazima mchukue hatua za kujisafisha. Na ndiyo maana nimeanza na kusema napongeza sana majaji, mahakimu na kadhalika kwa kazi nzuri, lakini wale wachache ambao ni asilimia ndogo sana siwapongezi. Kwa hiyo natoa wito kwako Mheshimiwa Kaimu Jaji, Jaji Kiongozi na wote wanaohusika katika kutoa haki, muiangalie haya katika kujisafisha. Siwezi nikasema sekta hii ya mahakama inaongozwa na malaika. Hata Mungu aliumba malaika, lakini asilimia 70 na kitu akawa mashetani akawatupa. Ni lazima tufike mahali sasa pa kuanza kujisafisha wakati tunapoadhimisha mwaka wa sheria. Na hili nalizungumza kwa dhati ndugu zangu, si kwa unafiki, kwa sababu nilifikiri hili nilizungumze. Na hapo ndipo utoaji haki utaendana na ukuaji wa uchumi. Swala lingine, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu pamoja na ndugu viongozi mlioko hapa, umezungumza juu ya changamoto za wafanyakazi sekta ya mahakama. Nilipokuwa nikiangalia sekta ya mahakama ina wafanyakazi 6,500 hivi. Majaji wa rufani wako 16, majaji wa mahakama kuu 83, wasajili watatu, naibu wasajili 39, wasaidizi 61, mahakimu 1338, watendaji 32, maofisa wengine 121, wasaidizi wa kumbukumbu 1605, wasaidizi wa ofisi 1053, madereva 302, walinzi 1179, makatibu mahutasi 395 na wengine 112 na kadhalika. Lakini ukiangalia katika wizara zingine, nilikuwa najaribu kuangalia wizara zingine zina watumishi namna gani, ratio. Ukienda Wizara ya Ardhi wako 1014, Maliasili 2706, Habari ni 286, Miundombinu 295, mifugo 1298, TAMISEMI 500, Ofisi ya Waziri Mkuu 447, Ikulu 471, Ujenzi 459, maji 1376, kilimo ambacho kina employ 80% ya Watanzania 1886, elimu 3806, afya 3646. Watumishi wa mahakama ni hiyo idadi niliyoitaja, 6,000 plus. Sasa changamoto kwangu kwenu mahakama, inawezekana mkawa na watumishi wengi ambao hawahitajiki mahali fulani. Kwa hiyo mnapofanya reform, mjitahidi kufanya reform pia ya mambo mengine. Kwa mfano niulize tu, je, panahitajika walinzi 1179? Je, polisi huwa hawahusikagi kulinda mahakama? Inawezekana hawahusiki. Lakini je, kwa nini tusitumie makampuni ya ulinzi? Is it cost conscious? Najaribu tu kupozi haya maswali ili katika reform hii mnayotegemea kuifanya muangalie katika sekta zote kwamba nani anahitajika nini na ni wakati gani. Na inawezekana pia mnaweza mkacombine hata baadhi ya shughuli, badala ya kuwa na messenger mwingine piga typewriter, sichukua hao wote, fanya wewe mmoja, alafu jilipe huo mshahara wote uongeze, na kutumika kama motivating agent. Najaribu tu kupose some questions, badala ya kuwa tunaangalia namna ya kuongeza tu watumishi ndani ya serikali, kwa sababu kwa sasa hivi ndugu zangu, na nataka nizungumze kwa uwazi, tuna watumishi 546,166. Tunatumia approximately karibu bilioni 600 kila mwezi kwa ajili ya kulipa mishahara. Bado hujahesabu hela zingine ambazo tunatakiwa kulipa kwa madeni ambayo tulikopa kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Mwezi uliopita tumelipa madeni ya bilioni 955. Average collection kwa mwezi ni trilioni 1.2 mpaka trilioni 1.3. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia hizo changamoto. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, hata ungekuwa wewe ungeambiwa sasa uongeze watumishi, uongeze wa mahakama, uongeze wa elimu, uongeze wa afya, uongeze wa jeshini, uongeze wa mahali pengine, ingefika mahali tukashindwa kuwalipa mshahara, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, zile nafasi ambazo zinatakiwa kuwa repressed, ambazo ni muhimu, nataka kukuhakikishia tutazizingatia kikamilifu. Lakini zile ambazo sio muhimu sana, utusaidie namna ya kufanya reforms katika maeneo yako. Kwa takwimu nilizonazo hapa, ukianzia mwaka 2001 hadi sasa, kesi zinazohusu pingamizi za kesi za kodi ni zaidi ya 467 ambazo thamani yake ni karibu trilioni 1. Lakini pia kuna takwimu hapa za kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka jana, serikali ilishinda kesi katika baraza la rufani ya kodi, yani Tax Revenue Appeal Tribunal, kuanzia mwaka 2005 hadi 2016. Katika kesi hizo ambazo zilishindwa na serikali zina thamani ya trilioni 7.5. Shilingi ni trilioni 2.5 na dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 2.47. Toto Ni shilingi trilioni 7.5. Fedha hizi hazijakusanywa. Na saa nyingine huwa kuna utaratibu, hawa wakwepa kodi ambao hawataki kulipa kodi, kuna msemo nimeupata huko mahakamani, mnaita kupaki kesi, kwamba akidaiwa kulipa kodi pale anaenda kushtaki, anafungua kesi, akishindwa anaapili, akishindwa anaenda kupaki kesi. Katika nchi nyingine duniani, hata hawa wanaotufadhili, mtu kukwepa au kutokulipa kodi ni kosa kubwa sana. Halijalishi una cheo gani, una wadhifa gani, una heshima gani katika nchi. Na mara nyingi kesi za namna hii huwa zinaamuliwa haraka haraka tu. Mwaka jana sijui palikuwa na mchezaji gani alihukumiwa kufungwa mara moja na kulipa hela hizo. Lakini katika nchi yetu wakwepa kodi ndio wenye thamani. Trilioni 7.5 hazijawa collected. Sasa trilioni 7.5, tujiulize, hizi fedha zingenunua vitanda vingapi vya wagonjwa? Zingechimba visima vingapi vya maji? Zingepeleka umeme kiasi gani vijijini? Zingejenga mahakama kiasi gani? Inawezekana hata hili jengo lingekuwa limeshamalizika. Zingesomesha watoto wangapi? Zingejenga madarasa mangapi? Kwa hiyo ndugu zangu watoa haki, hii ni changamoto kubwa sana kwenu. Inawezekana tatizo likawa ni TRA, baada ya kushinda kesi wakaacha kwenda kuzichukua, au TRA hawakujua kama kesi hizo wameshinda, au inawezekana mahakama haikutaka kucommunicate na TRA, au inawezekana kuna tekniki zingine ambazo sisi hatuzijui kwa sababu sio sisi wanasheria. Wito wangu wakati tunasherehekea hii siku muhimu ya utoaji haki katika nchi hii, nitoe changamoto kwa ninyi watoa haki katika swala hili la kujenga uchumi. Kama utoaji haki unakuwa reflected katika kujenga uchumi, ni kwa namna gani utoaji haki huu umekuwa reflected kwa kuua uchumi wa Tanzania? 7.5 trillion T shillings ziko pembeni kuanzia mwaka 2005. Kazi kwenu. Ukitaka Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu nikuletea hata orodha ya kesi hizo, nitakuletea tena, nitakuletea leo ili uangalie na toto ujumulishe, kwa sababu zinajulikana kabisa. Mwaka 2005 palikuwa na kesi moja, 2006 kesi mbili, 2007 kesi moja, 2008 kesi moja, 2010 kesi 4, 2011 kesi 5, 2012 kesi 6, 2013 kesi 8, 2014 kesi 5, 2015 kesi 4 na kadhalika. Zote zina amount kwa T shillings trilioni 7.5. Na ndiyo maana nimefurahi sana mlivyochagua theme ya leo kwamba utoaji haki una reflect katika kujenga uchumi. Na kwangu mimi kama rais, utoaji haki kwangu ni upatikanaji wa fedha za kuwatumikia Watanzania, mkiwepo ninyi majaji, kwa sababu ninafahamu Tungekuwa na hela za kutosha, hata majaji wanaoenda safari saa nyingine likizo wasingekuwa wanagharamika wenyewe, kwa sababu katika rekodi yangu, katika majaji 80 walioenda likizo na kusafiri nje ya nchi mwaka jana, waliolipiwa na serikali ni 6 tu. 74 wote walijilipia. Sitaki kujiuliza nani aliwalipia, walijilipia. Na wengine walikaa zaidi ya mwezi mzima kule Ulaya. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu. Mimi kama kiongozi wenu nina wajibu wa kuyasema haya. Nisipoyasema yataniumiza. Na mimi sitaki nitoke hapa nikiwa na pressure kwa sababu ya kuumia, kwa sababu sikuyasema haya. Nafuu niyaseme ninyi muumie, mkatafute njia ya kuyatatua. Wengine wanasema message sent and delivered. Na nina uhakika the message is delivered so clear. Na message is so delivered so clear kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda kwa dhati, lakini pia naipenda Tanzania yangu. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu watoa haki, mtangulize masilahi ya Tanzania kwanza. Tukitanguliza masilahi ya Tanzania kwanza, tutafanikiwa sana. Tusitegemee mtu yoyote kamwe wa kuja kuleta mabadiliko na mapinduzi katika nchi yetu. Tunayoyasikia ni mengi. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, nakueleza tunayoyasikia ni mengi. Najua siku moja utapata muda nije nikudokezea hata machache ambayo tunayoyasikia. Lakini mara nyingine tu huwa tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Kama leo tunaazimisha siku hii, basi tuyasahau ya nyuma, twende mbele kwa ajili ya kutafuta solution kwa ajili ya nchi yetu. Nimezungumza upande wa watoa haki ikiwa mahakimu na majaji, lakini hata upande wa ofisi ya DPP na AG napo kuna matatizo. Kwani nani hajui kwamba ofisi hizi zinagombana zenyewe kwa zenyewe? Nani hajui hapa? Nasema uongo jamani? Lakini tutasimama hapa tutapongezana tu. Mimi nilifikiri katika siku hii muhimu ambapo tunazungumzia sheria, ni lazima tujitathmini wenyewe, wapi tulikosea na wapi tunatakiwa kwenda. Waziri, unafahamu kwamba kuna mgogoro kati ya ofisi ya DPP na ofisi ya AG. Mbali ya kwamba wote wanatoka katika mkoa mmoja na inawezekana katika wilaya moja. Mtanisamehe sana ndugu zangu, mimi ninaomba nizungumze tu ukweli. Au nasema uongo jamani ndugu zangu? Nataka niyaseme haya ili kusudi tutafute solution ya kutatua. Tukitoka hapa tumepongezana tu, tutatoka tutapongezana, mwaka kesho tutapongezana, mwaka unaokuja tutapongezana until the end of the world. Let us say the truth. Kwa hiyo nitoe wito kwenye ofisi ya DPP, kwa sababu wote mko hapa na Mheshimiwa Waziri, tafuteni solution ya kusolve matatizo yaliyoko hapo. Kama ni masuala ya madaraka, mbona wote ni appointee wa rais? Kama ni masuala ya kasima, tengenezeni utaratibu, instrument na niruhusu mimi kufanya mabadiliko yoyote kadiri ya utendaji wa kazi. Tusipofanya hivi, hata kesi kila siku tutakuwa tunashindwa. Na saa nyingine jaji anakwenda pale anasikiliza kesi, ushahidi wa upande wa serikali ni so diluted. Na majaji hawa saa nyingine ni watakatifu sana, anaamua tu kuahirisha kesi, asubiri labda watakuja wamejipanga tena. Wakija siku ya pili hawajajipanga. Nasema uongo, waheshimiwa majaji?
Kwa hiyo mheshimiwa jaji anakaa ni mzalendo kweli, ni Mtanzania kweli, lakini anaona kwamba mbona hazungumzi hii pointi, hawezi akakueleza. Anasema labda kesho atazungumza, anaahirisha. Akija hata ile aliyetaka kuizungumza mwanzo naye ameisahau. Na hizi ndizo matatizo tunayoyapata, na ndio maana saa nyingine ushahidi upo, lakini kesi kila siku jaji huyu basi anafika mahali anasema basi nitafanyaje? Upande wa polisi, IGP nashukuru uko hapa leo, nawapa tu zote kavu kavu. Mtanisamehe sana ndugu zangu, lakini nataka niseme upande wa polisi na TAKUKURU upelelezi haufanyiki. Saa nyingine umemshika mtu na evidence kila kitu, mnapoenda mahakamani unazungumza upelelezi bado unaendelea. Umemshika na jino la tembo, unasema upelelezi unaendelea, unataka kumshika na nini tena kingine? Umemshika red handed, lakini upelelezi unaendelea. Umemshika na madawa ya kulevya, upelelezi unaendelea. Na saa nyingine yale madawa yanabadilishwa, yakishafikishwa kwa mkemia mkuu, yalikuwa madawa ya kulevya, kumbe yakageuzwa yakawa mihogo ya kutoka Sumbawanga. Na akishaenda kufanya kule analysis, hata kama angetumia gamma rays au ultraviolet, hataona yale madawa. Evidence haipo, yule mwenye madawa anaondoka. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, tuna jukumu kubwa, tuna kazi kubwa sana. Kusherehekea kwetu huku kwa siku ya mahakama haitakuwa na maana kama hatutabadilika. Haitakuwa na maana kama hatutabadilika. Na inawezekana patakuwa hakuna sababu hata ya kufanya kuadhimisha siku hii. Ni lazima tufanye transformation za kiukweli katika utoaji haki. Mtu ameshikwa na meno ya tembo, anayo pale, haitakiwi hata kesi kuahirishwa, ni siku hiyo hiyo kwenda moja kwa moja. Jino la tembo liko hapo, hakimu yupo, polisi uliyemshika huko hapo, DPP upo, AG yupo. Hata akija yule wa kumtetea, ikiwezekana muunganishe na yeye aende pamoja huko huko. Atakapokuja kuapili ameshaonja hiyo joto la huko, hatarudi tena kutetea kitu ambacho ni too obvious. Kwa sababu tunadili na watu ambao they are really criminals and they have money. Kitu obvious, wana tamper in any form by using their money. Sasa ni lazima ndugu zangu waheshimiwa majaji, waheshimiwa wapelelezi, ofisi ya DPP na AG na wale mawakili wanaowatetea wabaya watangulize masilahi ya Tanzania. Akikupa hela kwenda kumtetea na ana meno ya tembo, chukua hizo hela. Ukishaenda kule kageuka anasema ni kweli ameshikwa na meno ya tembo. Hela utakuwa umeshachukua na kufungwa amefungwa, mambo yanakwenda. Mahakama oye! Ndugu zangu, nilikuwa namsikiliza Rais wa Tanzania Law Society. Nafahamu wanafanya kazi nzuri na ametoa maombi, nitayafanyia kazi. Lakini na ninyi huko huko mna changamoto pia. Tena changamoto kubwa kabisa.
Tanzania Law Society kimeshakuwa kama chama cha siasa, na hata sasa hivi kuna kampeni za watu wa chama fulani ndio wawe president wa kureplace wewe. Inawezekana unafikiri sijui, lakini najua. Kwa hiyo mnatakiwa hiki chama kiwe kweli kwa masilahi ya taifa hili. Mkiingia kule mkawa na masilahi kwa ajili ya CCM, Chadema au chama gani, mtakuwa mnaenda kwenye direction ambayo haitawafikisha pazuri. Ni lazima mzingatie profession zenu kwa faida ya taifa hili. Lakini mkiingia kule kwa ajili ya kujipanga kimkakati, you will never win. Na mimi nitajiuliza sana kama hata nitaletewa pendekezo la mtu kutoka Tanzania Law Society ambaye yuko affiliated kwenye chama fulani alafu nimteue jaji. Never over my dead baby. Ni lazima mzingatie neutrality. Mkiwa neutral, kila mmoja atawarespect. Maendeleo ya nchi hii hayadipendi na chama chochote, ni maendeleo ya Watanzania wote. Na vyombo vya utoaji haki vinatakiwa viwe neutral. Na hapo ndipo tutafanya mageuzi ya kweli katika nchi hii. Watanzania wana heshima kubwa na vyombo hivi vya utoaji haki. Akionewa atakimbilia polisi, ataenda PCCB, ataenda mahakamani. Ndicho chombo pekee. Akidhulumiwa na chombo hivi, labda ataomba tu kwenda kwa Mungu akalalamike. Kwa hiyo ninyi mnasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo katika kazi zenu ni lazima mumtangulize Mungu. Kila mmoja katika imani yake amtangulize Mungu katika kutoa maamuzi, kwa sababu maamuzi yenu yana effect kubwa kwa huyo huyo muhusika, lakini yana effect kubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona haya niyazungumze kwa uchache, sikutaka kwenda kwenye details, lakini hata kwenye kusajili napo kuna matatizo kule. Kesi kusajiliwa napo kuna mbinu zake. Kutajwa kesi inaweza ikachukua muda mrefu, nyingine ikatajwa haraka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Jaji Kiongozi na Kaimu Jaji Mkuu, mna changamoto kubwa, na mimi lazima nizizungumze hizi kwa sababu nimeumbwa kwa kusema ukweli, na msema ukweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Kuhusu swala la bajeti, ninakubaliana na wewe na ninakubaliana na changamoto ambazo zinatakiwa zifanyike. Hili nitaliangalia, ikiwa ni pamoja na masilahi ya wafanyakazi kama ambavyo baba mchungaji alivyowaombea. Je, alijuaje? Nitaliangalia kwa kweli, lakini na ninyi mnisaidie kwamba mahakama iwe ni sehemu mojawapo ya kuchangia pato la taifa, kwa sababu watu unakuta mtu hajalipa, mwekezaji wa madini, madini ni ya Tanzania, yeye amekuja kuwekeza hapa, hataki kulipa kodi, anadaiwa kodi, anakataa, anapelekwa mahakamani, anashindwa, anaapili, anashindwa, bado mahakama haiweki nguvu yoyote ya kuzipata hizo fedha, na anaendelea kuchimba na kodi halipi, na ninyi mahakama mna shida. Is a contradiction. Haihitaji kujua mathematics kujua kwamba we need this money. Kwa hiyo watoa haki mkiamua, nchi itakwenda. Trilioni 7.5 ziko huko pending. Serikali imeshinda, lakini zipo tu.
Zimepakiwa. Kwa hiyo niwaombe sana sana, ninazingatia changamoto mlizonazo, upungufu wa majengo katika maeneo mbalimbali, mishahara midogo, marupurupu yenu, lakini marupurupu haya hayapatikani bila kukusanya kodi. Kwa hiyo msiwatetee wanaokwepa kodi. Ingekuwa vyema mkafanya kama wanavyofanya Ulaya, mtu ukipelekwa amekwepa kodi, analipa kodi na kifungo moja kwa moja, inakuwa ni lesson. Na bahati nzuri ninyi mahakama mna uwezo hata wa kubadilisha ile sheria, hata kama imepitishwa bungeni. Huwa kuna kipengele ambacho mnaweza mkakichezea chezea. Tumieni hivyo vipengele kwa faida ya Watanzania. Na unapoona kwenye mahakama pale wameamua kwamba faini au kifungo cha miaka 3, wewe vipeleke vyote. Tukienda hivyo nchi hii itakuwa yenye neema. Mtakuwa watu wenye heshima. Wapo majaji, yani hata akipita pale unatetemeka, unajua yana na heshima tu. Wamezingatia integrity zao katika maisha yao. Wapo wengine kila kesi akipelekwa lazima serikali itashindwa tu. Kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa kesi zake kama ameshinda labda moja. Saa nyingine unajiuliza zote hizi zinakosaga ushahidi. Unajua maneno haya ninayoyazungumza ni magumu sana kuzungumza kwa majaji, kwa sababu leo hii naweza nikatoka mkawa mmeshakitafuta kipengele cha kunitafutia, na huwa mna kipengele cha mtu kusema huyu ameshindwa kutawala kwa sababu akili yake haiko nomo. Lakini lazima niseme. Lazima niseme kwa sababu nataka Tanzania kwanza. Nataka nchi yetu iende salama. Nataka nchi yetu iende sawasawa. Kwa sababu ninafahamu majaji wengi mna devote time yenu, mnafanya kazi kubwa sana. Hata mishahara yenu ni midogo. Kwani unafikiri sifahamu? Spika hapa amekaa kimya tu kwa sababu wao wana posho nyingi nyingi huko. Zipo mpaka za constitution allowance. Sasa tunataka angalau katika reform hili tunapoangalia masilahi ya watoa haki kama ni mishahara. Nakumbuka palikuwa na controversial issues wakati Jaji Lubuva alipokuwa anateuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Ametoka kule kama jaji wa mahakama ya rufaa, mshahara wake nafikiri kwa milioni 7 plus. Amekuja huku kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mshahara nafikiri ulikuwa milioni 4 point something. Ameongezewa majukumu, lakini mshahara wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ulikuwa mdogo kuliko wa jaji wa mahakama ya rufaa. Wakati kazi nasema lazima awe jaji aliyewahi kufanya kwenye mahakama ya rufaa. Haya yote nitayaangalia. Ilikuwa na fairness kwa watumishi hao wa mahakama ambao wanafanya kazi kubwa, lakini kazi pia ni sacrifice. Unamhukumu mtu wa madawa ya kulevya na kuangalia hapo, unamwambia nenda ukafungwe maisha, Wakati moyo uko hivyo hivyo na wake, una arteries, una ventricles, una auricles. Ni kazi kubwa. Kwa hiyo mnatakiwa kwa kweli, na mimi nazungumza kwa dhati, vyombo hivi vyote vya kutoa haki vinatakiwa kupata security ya serikali. Na mimi I can assure you. Timizeni wajibu wenu, msiogope. Zile controversials ndogo ndogo mzimalize, na mnaweza mkaanzisha hata kikao cha pamoja, ofisi ya DPP, AG, polisi, magereza, TAKUKURU, mahakama, mkakaa a joint commissions, mkadiscuss, mawakili, kwa sababu ninaambiwa kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu kuna mawakili 6 tu ambao ndio wanawaogopa, na majina ninayajua. Wengine wakienda wanajua hapa ni mteremko. Hao mawakili 6 wataenda kwa kila kesi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, swala la maslahi la vyombo hivi vya utoaji haki nitalizingatia. Twendeni pamoja, na mimi nataka kuwahakikishia kabisa ndugu zangu, sitaki nizungumze mengi sana leo. Mheshimiwa Jaji Makungu ananiangalia hapa. Nilikuwa na jukumu tu la kushiriki na ninyi katika mkutano huu muhimu, siku muhimu sana, siku muhimu sana katika uchumi wetu, lakini siku muhimu sana katika kusherehekea mwaka mpya wa kimahakama. Ninawashukuru tena kwa kunialika, na mimi najishukuru mwenyewe kwa kuwapa hizi changamoto nilizozitaja, lakini nawashukuru sana kwa kuadhimisha siku hii ya mahakama. Mungu awabariki Watanzania wote. Mungu awabariki wafanyakazi wa mahakama. Ninawashukuru sana, asanteni, asanteni sana.